Kwa majina ni Levis Nyakiba, jina mtaani ni Levo. Nakuru County sasa pale tuko kwa basi ya tutam ambayo tumesema tunapanda kila mtu, hakuna kushuka. Lakini kwa hii basi ya tutam, Nakuru County tuko na 11 constituencies, ambayo mojawapo being Nakuru East constituencies, ambayo mi ni mkaji wa hapo. Kwa hii Nakuru constituency, mbunge ambaye amepiga two term yake amemaliza, ambaye saizi hatutamweka kwa basi ya two term, tunamweka kwa basi ya tano fresh ya senator ambaye ni MP Gikaria. So kwa hiyo upande ya Nakuru constituency tumebaki hivyo, na kwa hiyo kiwanja saizi tunatafuta farasi ambaye atajaza hiyo kiwanja, na kwa hiyo farasi tuko na kijana mmoja, kijana very youthful, kijana very innovative ambaye anaitwa Maina wa Kabura, kijana ambaye amejitolea sana kusaidia wakaaji wa Nakuru East constituencies. Madam Governor Susan Kihika, kwa hii basi ya two term, huyu ni kijana wetu ambaye watu wamemkubali, watu wameamua kusimama na yeye. Lakini upande yako wewe kama mama yetu mpendwa, tunaona kuna kijana ambaye unajaribu kumsukuma sana, ambaye kwa sisi wakaaji wa Nakuru West kidogo tumeumia sana na mambo yake ambayo anafanya. Kuna huyu kijana ambaye watu wa biashara wanamulia sana, wanasema mambo yake hapana, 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 hapana. Na wewe kama mama yetu, Mama Kihika, umemweka fronted kumsukuma sana ang'ang'anie hiyo kiwanja ambaye tunasema imeachwa hivyo na baba yetu Gikaria. Watu wa Kivumbi, watu wa Nakuru East constituency wameamua ni Maina wa Kabura. Wako na sababu zao. Sababu yao ya kwanza ikiwa ni huu ni mtu wa watu, mtu ambaye saizi ukiangalia anasimama na watu, hajachaguliwa. Mtu ambaye saizi ukimpigia simu anashika simu, ana respond vizuri na wananchi. Mtu ambaye si hata amekuja, ni mtu ambaye ni mzaliwa, ni mtu ambaye anaelewa shida, ni kijana ambaye amezaliwa kutoka humble background, kijana ambaye ameishi na watu, ameassociate na watu, anaelewa maslahi ya watu vizuri. Mama yetu Kihika, tunakuomba utupee Maina wa Kabura. Hii mambo ya kutusukumia kijana ambaye ni MCA wa Biashara Ward, hapana mama. Huyu ni kijana ambaye Biashara Ward saizi wanamulia, kijana ambaye ametapeli watu mashamba, kijana ambaye hakuna development anafanya, kijana ambaye ameamua tu yeye na watu wake ndio watadevelop. Ameamua ataempower wale close friends peke yake, na huyo ndio mtu hatutaki. Nakuru County it's a cosmopolitan county. Nakuru East constituency being one of them. Hatutaki mtu ambaye anabagua watu, ati marafiki tu ndio wasimama nao. Kuna wale ambao sio marafiki, ambao pia wanapitia mashida kama mwananchi wa kawaida tu. So ati mtu ambaye